Ni mkazi wa mtaa wa Changanyikeni, kata ya Toangoma, ni mwanachama wa CCM. Tumekuja hapa ofisi za wilaya kudai tu haki yetu itendeke. Haki yetu itendeke kwa namna gani? Sisi tumefanya uchaguzi wa ndani siku ya Jumamosi. Uchaguzi ulianza saa 3 asubuhi, uliisha saa 11 jioni. Uchaguzi ulienda salama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kufika mida saa 5:30, saa 6 kasoro, wasimamizi wa uchaguzi kutoka kata wakatangaza mshindi wa matokeo ya uchaguzi. Ushindi ule ulimpelekea Bwana Shabani kuwa mshindi wa kura 287 akifuatiwa na Mama Kamugisha, yaani mwenyekiti wa serikali ya mitaa aliyopita aliyomaliza muda wake, akipata kura 115. Kwa maana hiyo wananchi walikuwa wamemchagua yule wanayemtaka akagombee, ambaye ndio Shabani aliyoshinda kwa kura 287. Lakini baada ya siku mbili tatu, baada ya matokeo kutoka, tunasikia kutoka kwa katibu wa tawi kwamba jina linalorudishwa la yule alioshindwa uchaguzi, yani Mama Kamugisha. Sisi kama wananchi ndio waongozwa, tumemchagua yule anayetufaa kutuongoza. Tukajiuliza, huyu anayerudishwa anarudishwa kwa sababu zipi? Wakati huo tunajiuliza, huyu anayetaka jina linalorudishwa leo Mama Kamugisha ni mtu ambaye kashatuongoza miaka 5 mfululizo. Ndani ya hiyo miaka 5 mtaa wetu hakuwa na maendeleo yote zaidi ya madidimizo, baadhi ya mitaa kuuzwa mpaka kujengwa nyumba, baadhi ya barabara kufa kabisa. Kiongozi ambaye alikaa miaka 5 bila kuitisha hata mkutano mmoja na wananchi kusikiza kero zetu, ni kiongozi ambaye kikweli hatufai kabisa kimaendeleo ya mtaa wetu. Sasa sisi kwa sababu tuna haki ya kuchagua, tukamchagua mtu mwingine. Leo chama kinamrudisha mtu mwingine ambaye sio tukumchagua, ambaye hatufai. Hiyo itakuwa ni haki? Sasa kimsingi sisi ni wanachama wa CCM, tumekuja kwa ofisi ya wilaya kudai haki yetu ya yule tuliyomchagua ndiyo arudishwe aje kuwa mgombea wetu. Sisi wanachama wa CCM kama walivyo wao, kila mmoja ana haki ndani ya chama. Tutadai haki yetu mpaka tuone mwisho wa siku tutafikia wapi. Wao watu wa wilaya hawa sio waamuzi wa kila kitu, wao ni sehemu tu ya uongozi. Kwa hiyo kama wilaya taamua hivyo, kuna kazi zingine tunaweza tukaenda pia tukadai haki yetu. Si kwamba eti baada ya watu wa wilaya kutuambia eti wanaturudishia yule ndio tutaishia hapa, tutaishia hapa. Wasituharibie chama chetu, wasituharibie mustakabali wa maendeleo yetu ya Changanyikeni. Sisi tunataka maendeleo ya mtaa wetu. Wanakuja kutuletea viongozi, wao ndio wanaishi kule, wao ndio wanajua changamoto zetu. Hapana, sisi tunajua changamoto zetu. Kifupi ni hivyo, tunadai haki yetu.
Hiyo Changanyikeni iko wapi?
Iko kata ya Toangoma mama. Temeke, kata ya Toangoma, mtaa Changanyikeni.
Kwa majina naitwa Mubarak Dadi Mbodo, ni mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini kinachofanya ndani ya kata yetu hatuwezi kukubaliana nacho kwa sababu inashangaza sana. Kwa nini we kwetu tu? Kwa wenzetu wote washatangaza matokeo. Kama wana maslahi ya kwao binafsi watuelekeze. Tunaumia, tuna siku ya 4 hatujafanya kitu chochote, tuna familia, wao wamekaa tu kwenye IC. Sisi ndo tunayoumia. Siku ya 4 tuna familia, tuna watoto hawajakula, tunalifuatilia hili swala. Cha kushangaza mheshimiwa ni kitu kimoja. Tulienda kwa katibu wa CCM mkoa, akatoa maelekezo kwamba nendeni wilayani. Nishampigia simu katibu wa wilaya, jambo lenu lishesha na nishampa maelekezo amtangaze Shabani Mkonoko kwamba amepita. Kinachoshangaza mheshimiwa, mpaka tunakuja hapa kulalamika kwenye vyombo vya habari. Tulipokuja hapa yule mheshimiwa anasemaje? Jambo lenu linashughulikiwa. Je, na nani?
Wapi?
Sisi ndo wananchi tuliochagua, tunayeumia. Huwezi kutuambia mtu anashughulikia yuko wapi, na atueleze huyo mtu anayeshughulikia ni nani, tumfuate sisi tukamuulize unafuatilia kitu gani, kwa sababu sisi tunaumia. Tunaumia wananchi sisi. Sisi ndio tunayoumia. Mtu ameongoza miaka 5 hajawahi kufanya mkutano hata mmoja na wananchi wake, hajatuelekeza kitu chochote. Na barabara mbovu mheshimiwa. Ameingia yeye kwa kura 37 alipopita. Leo Changanyikeni na wanachama zaidi ya 1000. Unataka kumkata mtu kwenye jina lako kwa sababu gani? Sisi ndio tuwaikuza chama. Mimi kijana napambana kwa ajili ya CCM, unakuja kuiharibu CCM wewe kama nani? Tunaumia sisi kama wanachama CCM. Tunaomba kama CCM hawatutaki watuambie, wamtangaze mkoa wanaomtaka. Sisi tunaumia kama wanachama. Asanteni sana.
Nini kifanyike?
Alafu ukiangalia sisi ndio tumepiga kura.
Nini kifanyike ili furaha ya wanachama iwe?
Tunachokiomba kifanyike, alopata atangazwe, kwa sababu sisi ni wanachama, tumepiga kura halali. Mtu kapata kura 287 kwa kura 115, kuna tofauti ya pointi ngapi? 172. Ukiona mtu hujachaguliwa ndani ya chama umeongoza, haukubaliki, hatukutaki. Usilazimishe kitu ambacho hakipo. Sisi haki tendeke. Ikishindikana tunaenda kwa mama Ikulu, tunaenda kulilia haki yetu. Sisi ni wanachama. Asanteni sana.
Na kama itatokea Viongozi wakasema kwamba wao mliomchagua kwa sababu ya mchujo ambao unakuwa ndani ya chama, hapa kuangalia zile itifaki, heshima, adabu, atakuja huyu wa pili. Itakuwaje upande wenu wanachama?
Kwa upande wetu kitu hicho hakitawezekana kwa sababu wewe huwezi kumchagua, huwezi kumjua mke wangu mimi, wewe huwezi kumjua tabia zake. Sawa? Mke wangu mimi huwezi kumjua tabia zako. Mimi ndo ninayejua mke wangu mimi. Nikimwacha huwezi kuja kuniuliza kwa nini umemwacha mkeo. Nimemwacha kwa sababu tabia zake hazinipendezi. Hatujamchagua Kamugisha kwa sababu tabia zake hazitupendezi. Kwa hiyo wewe usikae kwa mamlaka yako uliokuwa nayo ukaja kuomba bwana huyu mtu hatumtaki. Njoo kwa wananchi tuulize maswali. Bwana kuna 1 2 3, huyu mtu inakuwaje? Tutakupa majibu. Kwa hiyo ukijichukulia majukumu kwamba huyu hatumtaki tunamtaka huyu, ulikuwa tuwakee nini basi tuwafanye uchaguzi? Hii ndio haki yetu ya msingi kuchagua. Ndio demokrasia inavyosema brother. Hii CCM ya watu wote. CCM oye! CCM oye! Hatumtaki Kamugisha. Hatumtaki Kamugisha. Hatumtaki Kamugisha. Asante sana.
Kwa jina naitwa Fadhili Miraji. Kwa jina naitwa Fadhili Miraji. Natokea Changanyikeni. Yaani kitu ambacho kinaenda kufanyika kwa upande wa mama kiukweli anatukosea. Kwa sababu sisi tulimchagua yeye kwa lengo la kutengeneza mtaa wetu, lakini anachokifanya anafanya kinyume na tulivyotegemea. Mtaa hauna maendeleo, mtaa hauna kitu chochote, azungumzi na sisi. Lakini ukiangalia vile vile mtaa una vitega uchumi ambavyo vinaingiza fedha. Pengine hivyo vitega uchumi vinaweza vikaleta maendeleo kwa mitaa yetu. Hivyo vitega uchumi hatujui vinafanyiwa nini. Alafu barabara mbovu, miundo mbinu mibovu. Sasa kwa mifumo ambayo kaja nayo au mifumo ambayo yeye alikuwa nayo, sisi binafsi tukiwa kama wanachama na wananchi wa mazingira yale hatumtaki. Tumeamua kumchagua mtu ambaye anaweza akafanya hayo maendeleo na vitu vingine tofauti tofauti kwenye mitaa yetu, kwa sababu tunataka mabadiliko. Sasa yeye analazimisha kuwepo wakati sisi hatumtaki, anatukosea. Na wao wanalazimisha kumweka, hawa kumpigia yeye kula hawakuwepo kipindi sisi tunateseka. Sisi tutoka saa 11 asubuhi tuko pale mpaka saa 7 za usiku kumtaka mtu ambaye alikuwa sahihi kwetu. Sasa tumempata mtu ambaye sahihi, wao wanataka kumtoa mtu ambaye sisi tumemchagua kuwa sahihi na kumweka mtu ambaye wao wanamuona anafaa. Kuna maslahi gani na kuna kitu gani ambacho kimo ambacho kinaendelea?
Kwa jina naitwa Nandala ya Kongo, mkazi wa Changanyikeni. Tumefika hapa kwa ajili ya kumlilia Shabani ambaye tumemchagua. Tumemchagua kwa nguvu zetu, kwa kumpenda, kwa sababu tunajua yeye ndo atakayetufanyia haki. Haki ataifanya kwa sababu tumempenda wenyewe. Huyo alipitishwa na watu ambayo wanajuana wao na sababu zao. Umesikia? Leo hii mwenyekiti hatujakaa naye hata siku moja kufanya naye uchaguzi wa aina yoyote, kampeni za aina yoyote, lakini sisi tunavyoumia anatuletea matapeli, tunabomolewa majumba yetu, tunalala nje mpaka dakika hii hapa. Mimi mwenyewe hakuna kituo nisicholala, napelekwa polisi. Sisi hatumtaki Kamugisha kwa sababu anatufanyia sivyo. Nasikia sivyo, anatunyanyasa. Basi.
Kubwa zaidi ni kwamba tumekuja kudai haki ya msingi kwenye jambo la uchaguzi. Hatujaja kuzungumzia habari nyingine tofauti na uchaguzi. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikisahihishe hapa kwamba sisi tumefanya uchaguzi wetu na uchaguzi umepita salama na hakukuwa na mizengo ya aina yoyote, na yupo kiongozi ambaye kwamba sisi tumemchagua na badala yake wanatuletea kiongozi ambaye sisi hatujamchagua. Hili tendo la kutuletea kiongozi ambaye hatujamchagua ndilo lilotuleta hapa. Kwa hiyo ndugu waandishi mlokusanyika hapa, mjue kwamba sisi tunalia kwa kitendo kilichofanyika cha kutuletea kiongozi ambaye kwamba sisi hatujamchagua. Tunamtaka mtu tuliyomchagua, na ndio maana hata mabango yetu yanaeleza, yanajieleza, yanajitosheleza. Hatumtaki Kamugisha, tunamtaka Shabani Mkonokwa. Full stop.
Hatumtaki Kamugisha tena. Hatumtaki Kamugisha. Hatumtaki Kamugisha. Hatumtaki Kamugisha. Hatumtaki Kamugisha. Tunamtaka Shabani. Tunamtaka Shabani. Tunamtaka Shabani. Tunamtaka Shabani. Tunamtaki Kamugisha. Hatumtaki Kamugisha. Hatumtaki Kamugisha. Kamugisha. Hatumtaki Kamugisha. Tunamtaka Shabani.